Kwa kazi wanaifanya, kazi nzuri, hususani kule kwangu kwenye madarasa naona madarasa yamekwisha kamilika na watoto wako shuleni na wanasoma, yale iliyopewa madarasa mawili ya ujenzi. Sasa baada ya pongezi hiyo na vile vile kupongeza mwenyekiti kwa nafasi uliyokuwa nayo kusimamia madarasa yote na yamejengwa salama na fedha ambazo zimetoka na tumepata kwa asilimia nzuri na kazi imeenda vizuri. Sasa hivi tungekuwa tuna heka heka kuomba fedha kwa wafadhili na watu mbalimbali, lakini sasa hivi mwenyekiti, tuko na raha. Sisi kazi yetu tu ni kuhimiza watoto waende shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nafasi hii ningependa kujikita katika sehemu ya mazingira na usafi. Kwenye kipengele C kinachozungumzia kwamba ukusanyaji na utupaji wa taka ngumu katika ngazi za kata za wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kata yangu ya Sirari ni mojawapo ya kata inayozalisha uchafu mwingi sana. Napenda kukushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi kwa kuweza kuondolea ile taka iliyokuwa sugu katika mji wa Sirari upande wa sokoni. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti ukatoa amri kwamba taka isiweze kumwagwa pale sokoni, bali ikusanywe na ipelekwe sehemu husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kukiri hili kwamba kwa kweli tumelifanya hilo na mpaka sasa hivi pale taka iliyokuwa ngumu inatoka pale sokoni sasa hivi hazitupwi, ila mimi kero yangu Mheshimiwa Mwenyekiti sasa ni kwamba taka sasa badala ya kutupa sokoni sasa zinatupwa kwenye barabara za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kuomba tu kwamba ni lini sasa eneo la ardhi litakalopatikana kwa ajili ya, ninaamini kwamba mwaka ya bajeti, mwaka huu wa bajeti 2021/22 tulitenga fedha, na baada ya hapo kuna eneo nikaomba tu mtu akanipa la kuweza kutupa taka. Lakini mheshimiwa, tunapozungumza hivi na Sirari ni mji unaoingilika na watu wengi, na ukiangalia takataka zilizojaa katika mji wa Sirari ni aibu sana.